Unaumia sana Domo.
Walipiga buti langu rangi ya bagia.
Mjomba tulikuwa tumejipanga, unajua tunakuja mjini nini kufanya ngoma, afu tunakuja kwa Majani, unajua kipindi hiyo Majani mtu mbaya sana.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tumejikoki na mwanangu, tunajua tuna dogo na dundo moja la rangi ya bagia kama kawaida anavyokuambia. Tuna majinsi yetu tumejipanga, tuna hela zetu kidogo ambazo tunajua tutasumbua mjini.
Ndio.
Kufika Vingunguti sasa. Bala lake zito.
Noma sana.
Mdogo wangu saa 12 ananiamsha. Dojo dojo dojo. Amka mwanangu, namwambia domo sasa hivi studio mdogo wangu saa 12.
Vipi?
Mimi najua ana moto wa kwenda studio, kumbe tumeibiwa kila kitu mwanangu. Kuja kustuka kweli mwanangu, dundo hamna, viatu hamna.
Haya. Ni maeneo gani hayo, Vingunguti au?
Yeah, Vingunguti kwa babangu mmoja mdogo anaitwa baba mdogo Kiki, sasa hivi marehemu. Kwa hiyo kuna mjomba aliingia akaruka nafikiri kwa ndani wakapiga.
Mungu ampumzishe.
Kwa hiyo da tulirekodi Nikupe kwenye mazingira magumu sana.
Du. Pole sana.
Tulitembea na ndala bila kusahau.
Lakini inaonekana kama Domo alikuwa na spirit sana hivi. Yaani ni mtu ambaye kama alikuwa na mizuka sana. Ni kama
Sana sana sana. Domo alikuwa na mizuka. Yaani mimi nilikuwaga kiukweli nilikuwa namwambia mdogo wangu unanifurahisha hata kwenye rap. Alikuwa na mizuka. Wewe msikilize kwenye rap hata ya Dingi hata ya rap zote. Alikuwa na mizuka. Ni mdogo wangu ana mizuka sana. Akipata mzuka mzuka kweli. Sasa akikutana na kaka yake hapa barazi tu. Baba.
Basi tu. Haya, sasa tukaisikilize Dingi, maana Dingi tulikuwa tumeipiga hiyo story yake, alafu baadaye tutarudi nikupe tutaipiga hiyo story pia eh?
Feeling the track, I feel the track, feel the track. Feel the track, feel the track, feel the track. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia. Dingi sio vizuri hivyo, tazama vesi nacheza. Unaleta kiu ya fedha na ulishatudekeza. Why? Izika kipindi mheshimiwa serikalini, katibu wizara ya fedha miguu toki mezani ofisini. Fanya kazi ya simu za fanya biashara kwa ujumla. Kiomba msamaha kodi shika moja unusu unachuna. Siku understand mtoto wa jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano. Ningekuwa vipi sugu nundana, sikuzifahamu tabu. Naibu kufikiria mke wa pili na kumfukuza.
Na kumfukuza babu.
Na tulipokueleza ukatujia moto juu. Watoto mkome, subirini wakati wenu.
Sio huu.
Silikapita lidanda rahisi kuvunja baraza. Haiku kutufahamisha mpaka habari ilivyotangazwa. Sasa tulistushwa kidogo mazafe kwa pressure. Haitambua mapema kitakachofuata ukata pesa. Kujua sura pa kuificha uliandamwa na vikwazo.
Liandamwa na vikwazo, kupotezea mawazo, pombe inasaulisha madeni.
Kwa mtu wa kilabu kilevi kupotezea pombe inasaulisha. Na simi mtunza tungo hautosaza hospitali chini ya jua kali hii nafahamu tamu ugali. Ikafika kipindi tukupati na senti mfukoni, ukija rekodi baba hajarudi unajificha chooni. Kaanza kwa makuzi sikusifiki hizi kejeli, sina cha kuteli ukawa mfukuzia mausigeli. Kwa alikuwa dogo kiumri uliwadanganya kila jinsi na kutimiza yale yote aliyokutuma wako hivi.
Uliodanganya kirahisi, aliyokutuma wako ibilisi, ulipofahamu hayo unatenda
Tukaona hisia tabu tulipofahamu hayo. Kaitwa mtu mzima kukomoa naye ukamtia mimba, ikawa uchungu mzima wa ndugu kudia.
na ukamtia ndugu kujadili vikali, ulio unazitia msumari,
Tukumalizia msosi sufuria unazitia akisha dhulumu hofu tumbo joto homa kai. Baada ya dakika kaza odiodi za wanaomdai.
hodi
Sina imani naye namchukulia tufaza mkatili.
namchukulia tufaza mkatili, natazama sehemu za siri, majini yake anavyotuma
Wa sasa akatoa kudoze na tutazama sehemu za haitasaidia kununa macheni majini yake anavyomtuma. Ni mzee shiba yeye anachoka tu kutafuna. Aisha timu mbele rafiki zake maza huyu kalosti. Kaja sebleni na taulo ndani hana hata kosti.
ndani hana hata kosti,
Sema kumvumilia tu si ndo lazi akamwaga. Kama alivyozaliwa wageni ilibidi kuaga. Ingawa kwa malipizi mama akafanya mgomo baridi.
Haya.
Shangaa vipi unakacha mko matatizo yamezidi. Ni nguzo iliyoangamika pumzi zangu hazitwegema. Nasumbua akili nikiwa kijana mdogo si mtu mama hana kazi, familia ingeendeshwa vipi?
nasumba akili nikiwa kijana mdogo, si mtu mzima,
Mpaka nipanza kabalevi kona msikiti. Kandwe nshauza sana kumsevu maza mzazi, kumfikisha hospitalini usiku alipogwa.
kuwa malazi kabla kunyesha mvua, nashuka hizi hatua, ninashusha shairi, onekana mkatili, tabia ibadiliki, takufanya kuwa rafiki,
Upepo ulivuma kichizi sikio kabla ya kunyesha mvua. Popote uliposikia mwanao nashuka giza. Doja kucheza nyuzi za gitaa ninashusha shairi. Kuchambua kiufasaha upate onekana mkatili. Sinakumbuka imani hamna tabia haibadiliki. Ingawa mkosefu nitakufanya kuwa rafiki. Kosa mapenzi ya baba kumenasiri kiasi fulani. Choyo na kesi kesho ninarudi mahakamani.
najua na kesi ya bangi
Kesi juu ya kesi kanipa jina mtaani, akosha kunishauri masela wangu maskani. Kipaji ndio chanzo cha kuniandikisha ili mpaka naingia studio bado sijakutia machoni, nashindwa kujimudu, ukosefu wa akili kichwani. Ningesema wapi na mishule school fees jamani, sikumaliza elimu msingi nitapata kazi unadhani? Ndio maana nakulilia tafadhali baba kwa sababu mambo safi kidogo kutokana na shukrani kwa East Africa, hii track ipo shukrani kwa mpenzi wangu aliniletea amani maishani.
Rudi nyumbani kutokana na fani iko hewani,
Kuna wakati nilikumisi na sitiza, yani tafadhali tujulishe kama yu hai hapa duniani au umetutoka.
hapa duniani. Mungu akulaze pema peponi.
Sema he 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 he.
Amen.
Baba, mbona ukanikimbia?
Sema tena, sema he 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 he.
Maisha magumu ndo yalochochea
Sema he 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 he.
na kukumbukana na kulilia.
Kweli ngependa we kunirudia.
Nak nak.
He baba.
Bana, ni story ya Dingi. Dingi na ukisikiliza hizi verse vizuri utagundua kwamba Dingi alichimba kabisa na hakuonekana tena nyumbani. Baada ya mabalaa yote akajikataa.
Hapa akajikataa.
Akajikataa.
Verse jamvi, yani tuna maelezo mengi ya kuambia.
Ujue
Tofauti siku hizi bars kadhaa inakuja bridge, chorus inajirudia
Najirudia
chorus, yeah, inaelewa vizuri.
tena. Yani kazi mliifanya kubwa sana my brother, na ndio maana leo tunawapa heshima ya Bongo Flava.
uvivu.
Yeah.
Ama kwa hakika mna sehemu yenu kwenye ramani ya Bongo Flava
Ya Bongo Flava, yeah.
Baba.
na tutaendelea kuwakumbuka milele.
Na heshima ni kubwa.
Baba.
Heshima ni kubwa, kazi yenu mmeifanya bwana.
Sema unajua kisa cha Mshua ni kizito sana.
Yeah.
Yaani matukio ambayo ameyafanya baba yote kuanzia kwenye Wizara ya Fedha mpaka kaja akachimba home hajaonekana. Kibaya zaidi kwamba tunamuombea kama kadedi, kwa sababu mwishoni bwana kama umeenda mbele za haki basi tunakuombea, maana huonekani Mshua.
Sasa mpimbi.
Unajua watoto wanakutona kuulizia hawakuoni, na maana da.
Noma sana.
Maana wazazi wa baba wengi ndo wana mitikasi ya kukimbia familia zao, tunajua.
Kiuhalisia wewe nyumbani baba aliondoka, alikimbia nyumbani.
Siwezi kusema hivyo, hapana.
Ila alikuwa
Ila mimi nimekuwa zaidi, nimelelewa zaidi na bi mkubwa, ndo ninachokitambua.
na mama. Ila hujui Dingi alienda.
Mshua anajua alikuwepo, lakini alikuwa anaibuka anaondoka anaibuka. So mtu ambaye nasema labda niseme labda naamka asubuhi kila siku namuona Mshua, shikamoo baba, shikamoo mama, hapana.
Yeah. Hawakuwa wakiishi pamoja na mama.
Ila najua shikamoo mama ndio imenikaa mdomoni.
Kuna namna imekuathiri kwenye maisha yako, ukuaji wako mpaka ulipo hapa, kumkosa baba ama kukosa mapenzi ya mzee?
Mtoto yoyote Dula akikosa mapenzi ya baba na mama inakuwaga tofauti. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, unapokuwa tayari ushakuwa mrefu nini mkubwa, unaweza kujitafutia na kujikizi mahitaji yako pasi na kuhitaji. Maana unamhitaji ukiwa ada mdogo, lakini ukishakuwa nunda tena hapo unapambana tena.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Okay, huyu jamaa alikuwa anaisubiri sana story ya tambara la mimba na akaishi nalo kwa miezi yote.
Yeah, ile story bwana la mimba Kwa sababu kwanza ndio wimbo ambao mimi niko nakuwa, unajua, nasoma na usikiliza kama hit song kwenye Bongo Flava.
Okay.
Yaani huwezi kuacha kuwa na tape ambayo ina hiyo ngoma ya Nikupe.
Of course, nikupe.
Ikipigwa tu kwanza ile popote tuko kwenye form 1, form 1, sijui pre form 1 ile nakumbuka ilikuwa nikipigwa hiyo, kuna zile madisco ya shule tulikuwa tunafanyiwa kila weekend.
Niko kama sign ya Bongo Flava.
Nikipigwa tu wote mnawaka. Na mshikaji wangu ambaye kaona post leo nilivyoiposti akasema dai bana nawasikiliza online kutoka Ifakara, anaitwa Steve. Yeye alikuwa role model wake ni Mandojo, na unajua nyi kipindi kile ilikuwa tu si kuimba, kwenye dressing code pia mlikuwa sio watu wazuri. Yaani mmefundisha watu sana kwenye kuvaa, unajua.
Tumewafundisha vingi kiukweli. Piga piga madura, piga piga machepe.
Sasa jamaa alikuwa anaitwa Mandojo shuleni, tunamuita hivyo mchizi. Kwa hiyo ikipiga ngoma yenu, jinsi ya vilaka ndo zimeingia, jamaa anajua leo lazima itapigwa ngoma ile, anavaa vizuri. So ikipigwa hiyo ngoma tunamweka katikati. Ile nikupe, nikupe, you see?
Anapiga voko.
So kuna memory niko nayo hapa mzee wangu.
Mandojo alitisha sana, baba.
Madojo.
Unajua kweli, yani watu wengi wanakuwa na stori zao tofauti tofauti kutokana na hizi ngoma kwa kweli.
Yeah.
Hata mtaani kama Domokaya alivyokuambia, kuna watu ukisikiza Dingi wanasema umetuimbia kabisa hii ngoma. Lakini kuna watu wengine pia wanakuambia bwana hii ngoma yenu bwana mimi ndo nilikuwa form 1, bwana mimi mwingine nilikuwa ndo primary, unajua. Kwa hiyo kuna memory za watu wengi sana wanakumbuka vitu vingi.
Mmefanya kitu wazee.
Yeah, sure.
Yani uwepo wenu katika hii dunia una maana sana.
Ifike wakati sasa kama na watu wapate kujaribu kutufollow na kusubscribe kwenye channel zetu, kwa sababu Kama tunahitaji hiyo heshima basi tunahitaji sasa hivi kabla hatujafa.
Yeah. Of course, yeah, of course.
Sije tukadedi.
Ndio.
Alafu ndio ile da wale akina Mandojo wale akina Domokaya noma wale sasa so fresh.
Sahihi mwanangu.
Kwa hiyo wafuate kwenye akaunti zetu za Instagram Domokaya TZ na
Mandojo Official. Mandojo Official.
pia tuna channel ya YouTube sasa hivi.
Yeah, tuna channel ya Mandojo na Domokaya, lakini pia tuna channel ya Mandojo na pia tuna channel ya Domokaya.
Oh yeah, nimeona kuna utaratibu wa hata Bongo Records pale P-Funk amekuwa akiufanya kuweka albums za zamani kwenye digital platform ambazo sasa ni kwa rahisi watu kuzipata.
Ndio, Boomplay hapo, yes.
Boomplay wapi, yes. Utaratibu mshaufanya?
Hii tunafanya tayari, ndio tupo nao kwa sababu P-Funk unajua ndo mzazi mwenyewe jembe baba.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa kufuata mwongozo wake lazima utafika sehemu.
Kweli, kweli.
So tunaamini kwa hii ni mwanzo, tutafika mbali zaidi kuingia kwenye hizo digital platform.
Oh yes, sawa, twende tukafute pumzi, tukirudi tapigiwa historia ni kupe live hapa hapa na Mandojo na Domokaya. Alafu kabla sijaondoka, kwa nini ina sound Mandojo na Domokaya na sio Domokaya na Mandojo?
Kwa sababu since day uno kwenye track ya kwanza kabisa ambao watu waliwahi kutusikia na ile intro nilikuwa nafanya, nilikuwa napiga G G G G G G San Man Dojo in a FA Doma.
Yeah. San Mandojo.
Sasa unajua inakuwa rahisi, hata mimi sometime mtu anaweza kaniita tu Dojo na nikaitika, wala nisiwaze, au akaitwa tu Domo ikawa tu ilishabaki kuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Na wakati ule video issue, kwa hiyo hatujui Domo ni nani, Dojo ni nani, sisi tunajua ni washikaji wawili tu, Domo na Kaya wamekutana.
yeah, kweli. Na ukimwita Dojo Domo wala hatowaza, atakwambia vipi hey baba. Yaani miayusho ni ile ile, haibadiliki.
Noma sana, noma sana. Basi saba, tuvute pumzi kidogo. Back now, endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
Usitoke, usitoke.
Sawa.
G G G G G G San Man Dojo in a FA Domokaya Fero. Yeah, huh.
Nikupe nini sina, nikupe nini mama we, nikupe nini sina,
Oh,
nikupe nini mpenzi,
kupe nini mama we, kupe nini mpenzi. Twende.
Nikupe nini mpenzi, nikupe nini ulizike, nikupe nini yani, nikupe nikupe baby, ama nikupe moyo wangu usumbue, ama nikupe nafsi yangu ichukue, ama nikupe vidani vya dhahabu baby, hamna shaka utapata, lakini singependa uende kwa kule.
Nikupe, nikupe,
Hamna shaka utapata, lakini singependa uende kwa kule. Ujue na kupenda penzi, ujue na kupenda, ujue na kupenda penzi, ujue na kupenda mapenzi, kuvumilia sio kuyumba, wachochea nguo wadai una mimba, ngejua mapema kweli ngachia kamba, ngesubiri Mola ngenipa dembomba, ngempata kibibi au nyabasamba, ngechagua tuishi town na tuishi shamba, lakini ninge na sana tia gamba, tukutane tena kwa jiji la magamba.
We
Mandojo naomba mpenzi, nikupe nini mpenzi,
Knock knock.
Ya wapambe wala usitamani,
nikupe nini ulizike,
uzidi kunitia mimoyoni,
nikupe nini hane,
tuzidi kupendana.
nikupe baby.
Hey, sikusudi kumwaga sela kipenzi, Zame kwangu mswazi timba kizazi jeuri mete melody kasi kazi siki cha kusibu tija kwanza zako juskati ushasahau fadhila bibia na kuita unasema staki mangapi nimekusefu atakudundwa nusu kudanja nikikumbuka wanalia alafu natulizia na ganja ni sister kusifika kitabia upungufu unaongea sikwe kumsukuzia naomba laza taki nikosea kanekebisha zaidi alipojeleza na mimba anavimbisha kitumbo nielewe ndani ana kuitunza ikwa noma kilichokera kunipa homa kankamulima ja machungwa na kiu koma.
pole. Hey. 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 Taki. Kudanja. Alafu natuliza. Hey. Hey. Na mimba. Kinda. Ah.
Haya mwezi wa 10 11 huo kwenye kona wa 12 umetinga dai mwanangu unanuna sinikastukia nilikuwa nahudumia tambala na bado nimekolea sisabu hizo.
Eh. Na hudumia ka.
Nikupe nini ulizike, ni mkongoto au malazi?
Eh.
Sifanye malipizi la jifunze. Nikupe nini ya wapambe wala usitamani,
Penzi. Nikupe nini ulizike?
usini kunitia mi moyoni,
Nikupe nini hani?
tuzidi kupendana
Nikupe
baby,
baby.
yeah, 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 baby,
Eh.
yeah, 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 baby, yeah, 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 baby, yeah, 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 baby.
Oh yeah.
Ah,
Wow.
Baba.
Noma sana, noma sana. Mandojo na Domokaya wako humu ndani.
Dai bwana.
Yes. Vipi mzee wangu?
No, unajua kuna raha ya kusikia kitu live eh?
Of course, yeah.
Mimi natamani tu baada ya hapa nafikiri mchongo utakuwa YouTube, wataweza kushuhudia kile ambacho wamekifanya jamaa.
Yeah.
Yaani unajua tunasikiaga stories zile studio kuna vitu vingi vinafanyika. Producer anacheza na sauti zile na nini, lakini hapa zinapigwa live. Zile unajua mimi kwa sijajua kama zinaweza kupigwa kabisa zile.
Yes.
Lakini hizi hapa.
yeah, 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 baby, my darling.
Noma sana. Haya, namuona Peter Bunzu ananiambia hicho kigogo wanachokiongea safi kabisa kwenye hiyo ngoma Mandojo na Domokaya.
Baba. Yeah.
Mmekaa miaka mingi sana sana sana, Mungu aendelee kuwatunza, muendelee kufanya mengi makubwa.
Amina inshallah.
Kwani mlikutana vipi nyie? Niambie, eh?
Unataka kubonga?
Baba.
Oh yeah.
Tulikutana Arusha, tulikutana Arusha kipindi hiyo mimi nimeshamaliza shule, kipindi hiyo nasoma Dodoma, mimi nisoma Dodoma A level.
Okay.
Kwa hiyo nilipomaliza nikawa naenda kwa blaza yangu Arusha. Kwa ile sehemu alikuwa na kablaza, kulikuwa kuna rafiki yake Domokaya ambaye alikuwa anasoma naye pamoja. Kwa hiyo Domo alikuwa anakuja kwa rafiki yake. Au si walipokuwa anakuja pale, kwa hiyo akawa ananikuta na mimi niko pale na magita. Kipindi hiyo dogo bado si unajua bado skuli skuli zile. Na mimi mwenyewe nimemaliza shule, kwa hiyo niko na maskani tu kwa blaza.
Yeah.
Kwa hiyo tulikutana kwa staili hiyo. Kwa hiyo dogo akawa anakuja pale nyumbani ananiona mimi na gita pale napiga magita. Kipindi hiyo naye ana rap, alikuwa na kundi pamoja na huyo rafiki yake. Kwa hiyo kiukweli akawa anavutiwa, tunavutiwa na mimi kutokana na ile banjo, akaona kabisa hapa blaza ana kitu. Na mimi nikaanza kuvutiwa sana naye kutokana na ile combination yake, hata ule uwezo wake aliokuwa nao kipindi hiyo wa kuchana. Nikaona kabisa udogo anaweza sana. Kwa hiyo tukajikuta tu automatically tumeshakuwa washikaji, muda wote akitoka shule lazima apite maskani, tunapiga magita kama hivyo, nyimbo nyingi tukawa tunatunga kwa design hizo. Au sio? Kwa hiyo tukajikuta naelewana naye zaidi hata kuliko yule rafiki yake ambaye tulikuwa naye.
Yeah.
Naye alikuwa anafanya muziki pia, alikuwa anaitwa Haleluya. Kwa hiyo Haleluya, jina jingine hivi anaitwa nani?
Hallelujah.
Furaha.
Furaha haleluya.
Lakini si Furaha Haleluya. Kwa hiyo tulikutana kwa staili hiyo.
Yeah.
Kuanzia hapo ndo tukawa sasa Mandojo na Domokaya. Na hatukuwahi kukaa tukasema kwamba tutengeneze kundi la Mandojo na Domokaya. Lakini ilitokea automatically. Ndio hiyo, yani vitu automatic.
Kwani nyinyi mlikuwa ni kundi? Kwani kundi lenu lilikuwa linaitwa vipi nyinyi?
Mpaka sisi tunaitwa Mandojo na Domokaya.
Bana, yani kundi gani hilo?
Eti.
Sisi hatuna makundi. Hatufungamani na upande.
Na ndio maana mmeishi mpaka sasa.
Makundi
Mngeleta stori za makundi tu.
makundi unayajua hayo, Profesa Makundi.
Amini mwana. Noma sana.
Baba.
Haya, moja kati ya ngoma ambazo wamerequest watu ambao wanasikiza radio sasa hivi ni Nizikwe Hai. Kwa nini hii inaombwa sana?
Ni nyimbo ambayo kiukweli inapendwa na watu wengi. Muda mrefu watu wengi wanaipenda sana. Hata sisi wenyewe tunakutana na watu wengi. Ile ngoma bwana, ile ngoma yenu kali sana.
Hii nyimbo Dula ina historia ya kufanya watu kutoa machozi rafiki yangu.
Yeah.
Yeah.
Unaona bana, ni ile uandishi wa ile nyimbo Haikuwa story ya ukweli iliyotokea.
Okay?
Ile ilikuwa ni fikra, ndio unazosema unaweza ukafikiria kwamba hivi ikitokea kwa mfano nakwenda beach, labda Coco Beach, na ghafla namuona mpenzi wangu pale.
Ubunifu.
Nasema ngoja niende pale nimnyatie, nimsurprise. Ghafla sijapiga hatua hata tatu, anatokea msela mwingine, anamkumbatia, anambusu.
Surprise
Wanakusurprise wewe sasa.
Ha!
wanakusurprise wewe.
Mimi napigwa na butwa. Yaani hivi ni kama mtu kawaida nitafanya nini pale? Nitachukua maamuzi gani? So ni kama ilikuwa kama ni kwenye mfumo wa swali. Lakini sasa unajua uandishi unavyoenda, mwingine inatokea imemkutaga mazingira hayo kwamba anakuta labda alimuona mpenzi wake akiwa na mtu mwingine au alimfumania kabisa. Kwa hiyo ina historia. Nimeshaona watu wakitoa machozi kwa ajili ya hii nyimbo. Anasema yani mtu anasikiliza nyimbo analia. Sasa anasema huyu analia nini? Mimi niloimba kumbe amemkuta.
Yamemkuta kaka.
Kwa hiyo naamini hata zile vitu vya kufikirika huwa vinatokea. Kama havijatokea hapa basi itakuwa vimetokea sehemu huko.
Yeah. Kuna mtu anakuta ashakutana navyo.
Kuna mtu anaumia huko, ndio.
Sure.
Yes.
Basa tuisikilize hii ni Zikwe Hai ikipigwa live hapa Planet Bongo EastAfricaRadio.
Piga tu.
Ah, banjo kumbe linatembea hilo.
Wote linatembea, wote tunapiga.
Ah, nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Tunaweza tukatembeza.
Vidole vina macho.
Sasa banjo linaama kutoka kwa Dojo linaenda kwa Domo. Eh bwana, ndio utaratibu wetu bwana.
Baba.
Timu imekamilika hii.
Najua.
Kiongozwa ni MC wetu Bwana Dula Planet.
Sana.
Ah, basi hamna kinachoharibika hapa.
Original. Akiharibiki kitu baba.
Njoka hapa.
Ye baba. Ewa, huyu ende huku, ende huku.
Badilishane vitu.
Aya, sawa, wakati tunajiandaa kuweza kuisikiliza Nizikwe Hai, niseme tu shukran sana kwa wafuasi wa Planet Bongo ambao wanaisikiliza sasa hivi kutoka maeneo mbalimbali, wote kina Yuzo Baba, Peter Bunzu, Pasco Katemba, Shafi Lacha namuona pia, Lazi TZ, shukran sana pia kwa James Fogo kutoka hapo Mwenge, Dar es Salaam, Fogo Master na kila mmoja ambaye anaisikiliza muda huu popote pale ulipo, sisi tunasema salute sana kwako bwana.
Kuna mabro ambao umri wao waliokuwa nao wakati ngoma zinatoka ni wakati ambao walikuwa wana hustle, sasa hivi wanakula maisha yao tu, wanasema bwana hizi ngoma zinatufanya tuendelee kula raha. Na kuna mmoja anaitwa Daja ametumia message ameniambia kwamba anafikiria tu kwamba inawezekana kufanyike jambo Dojo Domo na mastaa wengine wengi ambao walishafanya vizuri kwenye game kwa hit kadhaa wangefanya zile tour za mkoa kwa mkoa. Hii heshima Bongo Flava wameitamani ingekuwa live sasa hivi Iringa au Mbeya pale au Arusha.
Sure. Nadhani ni vitu ambavyo vinawezekana hivyo.
Inafanyiwa kazi hiyo. Yeah.
Yes, yeah.
Wazo zuri sana.
Haya, Nizikwe Hai sasa.
Baba.
Yeah baba.
Nak.
Mika anasema sio mwache aende.
Simwache aende, ameniacha niende.
Mwache aende.
Domo, Dojo, kaniacha niende.
Nauliza.
Ni kitu gani hasa kilichofanya mpaka mimi ukaniacha? Ni kitu gani hasa?
We.
Ni kitu gani hasa kilichofanya mpaka mimi ukaniacha? Ni kitu gani hasa? Ila nimeshamuachia Mola apate la kuamua juu ya mapendo nionayo juu yako.